About Bongo TV.
Nous sommes bien préparés. Tous les composants des clubs sont extrêmement motivés, concentrés. On a bien analysé encore Monastir. Nous avons travaillé sur nos manquements et tous les joueurs sont extrêmement motivés pour pouvoir avoir la victoire, même si elle sera difficile demain contre Monastir.
Mechi yetu ya kesho ni mechi muhimu sana kwa upande wa Young Africans, sababu tukipata matokeo mazuri moja kwa moja tunafuzu kwenda robo finali. Lakini ni mechi ngumu sababu Monastir hawajaja kutembea au kufanya utalii hapa Tanzania, wamekuja kucheza mpira na kutafuta matokeo na wao. Nawaza watu labda wanaweza kujiuliza kwa nini Monastir anaongoza kundi na pia yupo katika sehemu nzuri ya kufuzu, kwa nini aje acheze tena mpira? Lakini cha kujua ndio hivyo mpira ulivyo, wanakuja kutafuta matokeo ili waongoze kundi, sababu wakipata matokeo mazuri na matokeo na bado wana mechi moja nyumbani kwao, wataongoza kundi, itawafanya waende robo finali wakiongoza kundi. Sisi kama Young Africans kwa upande wetu, wahusika wote tumejiandaa vizuri kisaikolojia, tuko concentrate kwa mechi ya kesho ili kupata matokeo ambayo itatupeleka kwenye robo finali. Wachezaji wako vizuri, morali iko juu, concentration ni ya hali ya juu. Tuna uhakika tutapata matokeo mazuri ambayo itatupeleka kwa hatua ambayo inayofuatia.
Raison pour laquelle je me dirige vraiment à tous les fans de Yanga de venir motiver et soutenir leur équipe. Il faut absolument remplir les stades, les gradins Benjamin Mkapa. Il faut vraiment soutenir l'équipe parce qu'on a besoin. Et c'est un message que je passe, tout en respectant l'adversaire, tout en respectant être fidèle à la particularité de fans de Yanga, l'hospitalité des adversaires, la sécurité de l'adversaire. Mais dans le terrain, je m'attends à ce qu'un match soit très très intensif. Ça va être un match très très dur, extrêmement dur pour les nerfs. Très intensif dans le duel, dans le moment, dans le stress, dans la pression. Et si les fans veulent se donner le plus grande chance, le plus grande chance de se qualifier. Voilà, moi ce que je veux, c'est qu'on notre travail, on a bien travaillé dans le groupe, ils sont très motivés mes joueurs, mais on a besoin de fans. C'est maintenant on a besoin des fans qui remplissent les stades, qui remplissent et qui, au moment où dans les matchs, dans les moments faibles, où peut-être on n'est pas bien, un truc qui ne doit pas se taire, ils doivent se lever et continuer à nous encourager. Dans le pressing aussi, il faut eux-mêmes qu'ils fassent le pressing, qu'ils nous aident dans le pressing sur l'adversaire. Là. Ça joue beaucoup, ça joue énormément beaucoup. S'il vous plaît, avec détail.
Ujumbe wangu kwa mashabiki wa Yanga na mashabiki wa mpira, nawaombeni njooni kwa wingi tukaujaze uwanja wa Mkapa, sababu sapoti yenu ni muhimu sana tena sana. Ndio maana nyinyi huwa mnakuwa wachezaji wa namba 12. Mtakapokuja uwanjani mje kwa kushangilia hata kipindi kigumu, sababu mpira kuna muda ambao mnaweza mkawa mmedrop. Nyinyi kama fans msidrop, isipokuwa mtupe morali, mtuamshe, mtusaidie hadi kuforce, sababu kelele zenu huwa zinasaidia kupata matokeo mazuri.
Hicho kitu nawaombeni sana mashabiki, sababu mkituacha sisi hatutofanya vizuri, ila tukiwa pamoja na nyinyi tutafanya vizuri na tutapata matokeo ambayo itatupeleka kwenye hatua inayofuatia. Najua mechi ni ngumu, ni ngumu kweli, lakini wachezaji wako tayari, morali yao iko vizuri kupambana na mechi ya kesho. Monastir najua watajitolea 200% ili waongoze kundi kwa kwenda robo finali, na hicho kitu sisi hatutakubali. Itabidi tufanye kadri tuwezavyo tupate matokeo ambayo ni mazuri, na hayo matokeo ni ya kwetu sisi na nyinyi mashabiki. Njooni kwa wingi, mshangilie, mtupatie hamasa, lakini pia kwa kumheshimu mpinzani, kutokumu aggress mpinzani kama hivyo. Na chukua pia nafasi kuwapongeza Monastir ambao wana jana wametimiza miaka 100, karne nzima toka timu yao ianzishwe. Na pia najua kutokana na hiyo sikukuu yao ambao wamesherehekea jana, lazima watataka wacheze kwa kujituma ili wasisherekee kwa majonzi. So nawaombeni kwa kweli mashabiki, njooni tuujaze uwanja wa Mkapa, tushangilie wote kwa pamoja ili tupate matokeo kwa pamoja. Nyinyi ndio mtatufaa sisi twende robo finali. Asanteni. Najua kwa kweli Monastir katika mechi zote ambazo wamecheza wamefunga magoli na wamefunga magoli kwa mipira za kufa hizo. Tumejifunza pia, tumeangalia mazoezi yao, tumeangalia video wanavyocheza, tukaifanyia kazi. Hata wachezaji yupo hapa anaona namna ambao tunafanya kazi mazoezini, kuangalia video wanavyocheza Monastir. Najua kama watabadilisha namna ya kucheza, sio namna ambao walicheza mechi zote hizo zilizopita ndio watakavyocheza kesho. Lazima watacheza tofauti, watabadilisha mfumo wa kucheza kesho. Wako vizuri kwenye ukabaji, yote yale tunayajua na tumeyafanyia kazi. Tuko concentrate mechi kesho tupate matokeo mazuri kabla ya kwenda kukutana na TP Mazembe, tuwe tumepata matokeo ya kufuzu hapa nyumbani, sababu mechi ya Mazembe haitokuwa pia rahisi kama mnavyojua mpira ulivyo. Na ndio kwa sababu nimesisitiza kuomba mashabiki waje, tuwe wote kitu kimoja ili tupate matokeo mazuri pamoja. Najua kwa upande wa Morrison, hasa alikuwa nje karibia miezi miwili hivi, amerudi. Step ya kwanza ambayo ameifanya ni atafanya kwanza fitness, mazoezi ya kumweka sawa. Taratibu tutaangalia namna atakavyoendelea. After mechi zitakazokuja mbeleni tunaweza tukampa hata dakika 20 kwa kumwangalia. Mwingine ambaye ana tatizo kidogo na tuliwapa siku kama ngapi ya kupumzika ni Mayele na Musonda. Bwa mdogo naye pia amerudi tayari, ameshaanza mazoezi. Siku si nyingi pia atajumuika na kikosi na kuendelea na shughuli yake. Mwingine ambaye hata kuwepo ni Bryson, sababu Kama wiki mbili yuko majeruhi.
About Bongo TV.